What are you trying to say? That my case has been withdrawn? How? Oh my God, I'm very happy.
Kai, tavunjika.
Let me celebrate.
I agree, but let me have the documents, then we can talk.
But you know, those are the documents that have been handled by the lawyers.
The business is business, family is family.
Sasa wache nikae chini kwanza niwaeleweshe maneno mawili matatu hapa ndio mjue kwamba kila tatizo liko na msingi na pale pale ambapo tunafanya limeanzia, unaelewana? Kuna ile nyumba ambayo ilikuwa namjengea mamako.
Kweli.
Hiyo nyumba ulimaliza?
Hapana, hata ijaisha, hata imenisumbua. Nimeita mafundi wa kila aina, nyumba bado haipo.
Kuna
Ukuta inaanguka, ukijenga leo, kesho ukuta haipo.
Sasa hiyo ukuta moja ambayo inaanguka, hiyo ndio iko na tatizo, hiyo ndio chanzo.
Daktari, hebu ngoja. Kwani ulienda kwao?
Mimi sijaenda kwao.
No, umejua hii maneno aje?
Mimi nimekuambia kwamba mwanzo kuna matatizo na kuna mgogoro, tunaanza kule nyumbani na kile kinachokufanya nini, kinachowakula. Naelewa?
Unajua unashinda ukiuliza daktari umejua aje maneno? Kwa for now unafaa kwa unajua vile daktari anafanya kazi na upunguze hiyo maswali ya kumuuliza umejua aje. So far ni hiyo maswali unafaa kuuliza kweli.
Unajua ni kushangaa tu, lakini unajua mimi nimeshangaa mgawa ameenda mpaka kwao ndo akajua hiyo maneno yote. Sababu si vitu ya kujulikana tu hivyo ovyo ovyo.
Hiyo ukuta kuna dawa iliezekwa hapo chini, kitu ya kwanza. Ya pili ilimwagiwa damu. Naelewa? Hiyo ukuta imetolewa kafara, ndio maana mnajenga, mnajaribu, mnajaribu wapi? Mnajaribu ile haikubali, unaelewa? Inastahili kwanza iende, tuende pale tutoe hizo vitu. Tutoe hizo vitu ambazo ziliezekwa kule, tutakase hiyo nyumba kisha mfanye ndio muendelee, unaelewa?
Naelewa.
Daktari, mimi nilikuwa nafikiria hata ni mafundi ndio walikuwa wananiibia mazee simiti, wananiibia no changarawe. Wanaweka simiti kidogo na changarawe kidogo. Juu ukuta inaanguka tu, all of a sudden inaanguka. Tunajenga tena, all of a sudden inaanguka. Inashinda ikikula hela kila saa. Hata mimi nilifika mahali nimechoka kujenga hiyo nyumba.
Hata mafundi tumebadilisha, hakuna tofauti.
Ndio sababu hata niliwacha hiyo nyumba ikae hivyo.
Ndio nakwambia, mimi nakwambia kwamba tatizo si mafundi wala changarawe wala nini. Naelewa? Tatizo lipo kwamba hiyo nyumba iliezekwa, na hiyo nyumba kiukweli ilikuwa nyumba inajengwa nyumba ingine ya kifahari ambayo haikuwa itokea katika hicho kijiji. Naelewa? Ndio maana
Hii ilikuwa nini nyumba, hata ile ikisimama hivi wazungu wanaweza kuja watembee waangalie.
Sasa hiyo ndio Unajua kiukweli kuna mambo ambayo ukianza kufanya inabidi kwamba unajenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu mwanzo.
Nyumba ya kifahari.
Unaelewa? Kwa sababu nyinyi mlianza mliweka huo mdo msingi kweli ndio nyumba ya kifahari kweli. Mimi nakubali kwamba mtu akifanikiwa kweli fanya kitu ambacho hata mwenyewe utafurahia, si kweli? Lakini sasa ile madhabahu kwa ilikuwa imewekwa kule kwa sababu hicho kijiji hakikuwa kimetokea kwamba nyumba kama hiyo ilikuwa imejengwa, unaona? Na pale ndipo Ibilisi pia anapata nafasi ya kuhisi ile wivu, ai mbona si mimi, mbona ni yeye? Unaona? Sasa hapo ndio mambo yalianzia. Wewe kule nyumbani mama yako ni mara ngapi anaishi akilia mguu? Kile kujikuna tu mguu, mguu halali. Mara ngapi?
Mara mingi sana mi nafikiria ni uzee.
Hamna cha uzee. Usiku akilala ni vitu anasikianga vitu zikikimbia tu kwa nyumba tu, juu ya nyumba za vitu zinakimbia. Saa zingine anafikiria tu yeye ni panya, si kweli?
Kweli kabisa. Hata mara mingi hatulali.
Sasa hayo ndio baadhi ya yale mambo ambayo nyinyi mnafikiria tu ni vitu vya kawaida, lakini hapo ujue kwamba ni nguvu za ibilisi zimeingilia pale, unaelewa? Hizi ndizo vitu ambazo zinafanya nini?
Nakuelewa.
Zinawakula watu, na nyinyi kikweli kwa kukosa hekima na maarifa na elimu pia unasema uzee. Sasa kama wewe sasa umesema ni uzee, lakini huyo mamako si uzee. Nani alikwambia Mwenyezi Mungu mtu akiwa mzee anamtumia magonjwa kama hayo ya kipumbavu pumbavu? Hafanyi vitu kama hizo. Unaelewa?
Naelewa.
Ni watu wangapi wako na miaka 80, wengine wako karibu na 100 na bado wanaishi tu maisha yao tu ya ustaharabu. Asumbuki bado, hata mtu atembei na mkongojo, mtu anatembea tu kikweli. Ukimwangalia kweli huyo mtu unaweza fikiria ni mtu wa miaka 70, kumbe ni mtu ako na miaka mingi. Unaelewa? Wakati ulimpa yule shangazi yako hizi zile hela,
Na ndio nilikuwa namkanya.
Nilikuwa namkanya juu nini kupatiana pesa ovyo ovyo. Huyu na generosity yake.
Unaelewa?
Huyu na generosity yake kwenda kupatiana kupeana.
Ndio namfunza.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Saizi hiyo shangazi yako mnaelewana naye?
Hata waleo hatuongei kabisa.
Alikurudishia hela yako?
Hakuna pesa alirudisha.
Nimwambia.
Hayo ndio yale mambo ambayo we mwenyewe hujui kwamba hii na hii ndio inafanyika, lakini hawa ndio wale watu ambao wanakukula kutoka nyuma tu. Sasa kama panya kwa mfano, panya inakuuma ikupulizia.
Na inakuanga tu watu wa karibu.
Watu wa karibu tu, watu wa karibu tu ndio wanafanya kukukula.
Nakutavisia kana ndinakutavisia.
Sasa mimi kuambia kwamba kiukweli yule mtu ambaye anakutafuna ama anakumeza ni mtu wa karibu.
Hey. Hii simu ni lawyer ananipigia, hata sijui nafaa kuwa kotini Friday, sasa sijui nitafanyaje na niko hapa. Makesi zimeniandama, hata sijui nitafanya nini, wazimu itanitoka jamani.
Wewe pokea simu, pokea simu.
Hey. Hey. Hello. Yes, I'm good. What are you trying to say? That my case has been withdrawn. How? Oh my God. I'm very happy.
Kai, tavunjika.
Let me celebrate. My case has been withdrawn.
So kuna kesi ulikuwa nayo kwani?
Nimekuwa na kesi mingi kotini bwana. Hata si nimewaelezea.
Ayo, ni kama siku hapo ukieleza.
Hii kama ni ndoto, ni kama ni ndoto bwana. I can't believe. Hey, nyinyi hata mwezi jua. Yaani nimekutana na daktari saa hivi tumeongea tena, mambo yangu imeanza kurudi sawa.
Bado hajamaliza kuongea, njoo endelee kuongea. Ongea, si Mkenya ule wako.
Bado anapiga.
Ongea naye Kiswahili sasa.
Bado hujakata bado.
Si Mkenya mwenzako.
Eh.
Ongea naye Kiswahili.
Ngoja niulize, hii ni kesi gani?
Hello.
Kesi gani?
Ongea naye.
Hello.
Usijali, utajua.
Eh, nakusikia.
Kesi
Ati kesi zimeisha. Eh, nashukuru Mungu. Eh, na vile hizo kesi zimenipeleka mbio. Na vile hao wazungu wanakuanga wakali. Eh, nashukuru Mungu hata kazi yangu sasa imerudi. Nafurahia nitarudi kazi. Eh, daktari umenisaidia. Yaani saa hii tumepatana tu mambo yangu imeanza kurudi kama kawaida.
Hadi umesahau kukata simu.
Hii, we. Nataka tuende nyumbani bwana.
ngoja niwaulize, kesi tena?
Unajua wewe umekuwa
Mama Natasha, hii ni kesi gani?
Nimekuwa na kesi mingi.
Kesi gani?
unajua wewe umekuwa tu kazi ni kuomba hela, unatumiwa hela. Lakini hujaijua yale ambayo Mama Natasha amekuwa akipitia kule.
Mimi sijajua kwa kuna kesi.
Kule kazini amekuwa akipigana mambo mengi. Si wafanyikazi wenzake, si mabosi wake. Lakini ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka haya yafanyike. Unaelewa?
Aha.
Naam.
So ndio maana
Oh, yeye angejua vipi na yeye alikuwa amba yake ni wasichana, angejulia wapi?
Lakini sasa unajua ai, we kana na ngewaisuna ku kana ngewaisuna ku katu twambo wiwana naku ai.
wenyewe hapa angejua. Daktari, nikuulize.
Naam.
Huyu ndiye amekuja leo. Mambo ya kesi labda mliongea na yeye vile amesema. Au kama amesaidika haraka hivyo?
Acha nikwambie. Ukiwa yule mtu ambaye ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa uwepesi. Vile tulivyoongea naye tukaelewana naye ile ahada ya dawa ya matibabu akakubali na hakupinga. Na ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu naye akafungua njia zake hivyo. Na mimi singemwambia kwamba inafanyika kwa masaa fulani. Nilikuwa nataka yeye mwenyewe ajionee na Mwenyezi Mungu kweli amedhihirisha.
Ilikuwa surprise.
Eh, ilikuwa surprise.
Mwenyezi Mungu amedhihirisha.
Yeah.
Si eti ni kitu imefanyika kwa giza. Wakati mlikuwa mnaongea na kijana wake yule in-law wake, sasa sisi ndio in-law wa dada yetu Purity hapa.
Yeah.
Wakati mlikuwa mnaongea naye, sisi tulikuwa tunasuluhisha hayo mambo. Hayo ndio yale mambo ambayo tulikuwa tukifanya, yeye tumekuwa naye.
Oh, mlikuwa na yeye? Yeah.
Na mimi nimefanya yale mambo yenye ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameniambia, na kiukweli mshaona matokeo ndio haya.
Kweli Mungu, unajisikiaje?
Eh, nasikia huru sasa. Nasikia roho imetulia, nasikia nimepata amani ya ajabu.
Yeah.
Haki daktari, sijui mimi nitakupa nini. Umenisaidia sana.
Mwenyezi Mungu ndiye katubariki na akatunuku. Kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuguza ukaweze kumpa daktari, mimi sitopinga. Uamuzi wako tu Mwenyezi Mungu iko. Tunashukuru sana. Mimi nimefurahia kwamba Mwenyezi Mungu ametenda kwa wakati wake.
Hata daktari, before tuende nyumbani, kwa sababu ninataka tuende nyumbani tukaombe pia. Hebu nisaidie namba yako ya akaunti nikutumie kitu.
Namba yake sawa.
Nikuweke.
Mm.
So guys, hivi ndio
Bas, bas. Ah, usijifiche. Usijifiche.
Usijifiche.
Kaa tu chini, unaenda wapi? Keti tu.
Wewe kaa tu chini. Kaa tu chini.
Tulielewana
Bana, kaa chini, kaa chini.
Unaamka nini?
Kaa chini.
Sasa kuna ubaya gani?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Is there any problem, my son?
Sijui kama naongea na competitor ama naongea na father in law. Kaa chini. Kaa chini.
Yeah, I'm fearing to sit next to you.
Okay, sit down.
Sasha, hii ni nini inaendelea hapa sasa? What's going on today?
Wewe enda una mpango ya daktari. Daktari ndiye anakupanga.
Surprise after surprise.
Daktari ndiye anakupanga.
Hata kabla tujaendelea,
Surprise after surprise.
What you do, eh? Just give me back my documents. Hiyo ingine tutasort mbele. Nipatie tu documents alafu hiyo ingine tuongee baadaye.
But you know this is not a place you can come and just talk these things. We have to go and talk, discuss them in the office.
No. Okay, just give me the share transfer documents, the bond document.
We have to go and discuss them in front of the lawyer.
Just nipatie tu hizo vitu.
So you know the lawyers have to be involved.
We start from zero, then we can talk.
The lawyers have to be involved. The managers have to be involved of the company.
Yes, I don't have a problem with the lawyers, but just give me what is mine, and then you start talking from there.
Yeah. Why can't we do this, my son? Let's just go like this, kindly.
No.
Let's go like this.
There's no we are no.
This is not for the whole world to know. This is not for the whole world to know.
Okay, we go there, and then you give me the documents.
We are going to do this. Let's just go and discuss. We need you to do this
Hakuna
There's nothing to
thing.
penye mnaenda, discuss tu hapa tukisikia.
talk about. There is no talking. There is no we are not talking about anything.
Sasha, this is something very private. This is family wise.
Ah, hakuna sahi kwa wewe, hakuna kitu private.
It's family wise and it's private.
Ah, ah.
Family wise, it's very, very private.
Enye ilikuwa private tushajua.
And let me tell you, wacha nikwambie, hakuna haja.
Wachana na huyo, wachana na huyo.
There's no need of the whole world to know.
No.
There's no need because now the lawyers are involved.
Anajua already, aliona kwa site, aliona.
The managers have to be involved. The shareholders have to be involved.
Hakuna kitu hii hajui sahi.
The shareholders have to be involved.
Okay, I agree, but let me have the documents, then we can talk.
But you know, those are the documents that have been handled by the lawyers.
No. The business is business, family is family. We deal with business first, then we talk.
And the board has to be on. The board has to be on board.
No, I had been sending you money. There are some things you're supposed to organize for me.
About that.
Where did that money go?
Oh,
Tena vitu za wenyewe sasa baada ya kumchukulia bibi.
about that, some things went with
No, just tell me.
Went where? Some things went where?
Some things went with the water.
No, there was
Water.
Some things just went with the water.
a wire transfer, isn't it? Now the wire transfer somehow went under sea, didn't it?
The bank started playing some very funny games, saying, oh, the transaction has not gone in.
It's okay, whichever bank it is, we can go and we can go, we can go.
We have the documents.
Kesho pia ni siku, usijifanye ati oh.
Well, you know, this is not something to be discussed here. Let's just go and we go and sit down amicably at home and discuss this thing properly.
Please, please understand. Ukiniona naongea pole pole.
There's no need of it.
No.
Look, we have Sasha here.
Ukiniona naongea pole pole.
She has a camera person there.
Boss, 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 boss.
We don't need to tell the whole world what's going on.
No, it doesn't matter.
Ama mwache
Come on.
No.
tukamalizie hii mambo nyumbani, tukamalize kama kifamilia.
Your mother
Lakini wacha angalia.
Eh?
doesn't need to know these things.
Bwana Mike.
Come on. You know, she doesn't need to know these things.
Bwana Mike.
Sikiza daktari.
Bwana Mike na Bwana John. Hapa ningeomba tu nisikize, na kiukweli hatuwezi tengeneza baya kwa baya. Sawa? Hebu Bwana John kaa pale. Sasa Sasha hutokaa tena.
Sawa, haina shida.
No, okay. Before tuanze, please confirm for me pesa we have been using is around first of all kabla hata tujaenda mbali.
Sawa sawa. Sawa. Sawa, sikiza sasa, si utanisikiza mimi?
Okay.
Nataka nikusaidie, si kweli?
Sawa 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 sawa.
Vile uliniamini na ukafuatilia ukafuata maagizo yale ambayo mimi nilikupa, na kiukweli Mwenyezi Mungu alikusaidia na ukafaidika.
Sawa.
Na sasa hivyo hivyo ndio nataka mtindo ndio nataka tufuate, unaelewa?
Sawa sawa.
Kiukweli vile tunavyoongea hivi, huyu babako mkwe John, hizo vitu vyote ambavyo navyomdai hana hata moja. Sasa acha nikwambie ukweli, na mimi napenda kusema ukweli, ukidhihirika uongo ujitenga. Tulia tulia. Mimi vile nilivyokuambia kwamba hamna vurugu, na mimi nataka kusaidia. Hila mali yako utayapata, hivyo vitu vyote utavipata. Hila pia itatugharimu, kwa sababu hii mali hata mwenyewe hajui, babake jini halichukua. Unaelewana? Yule ambaye yule na akimproposia pale, ambaye nilimwambia ni jini, si yule dada, si yule mwanaye ambaye alikuwa anamjua. Sasa babake ndiye alichukua mali yake huyu. Na hiyo mali yote imeandikwa kwa jina la huyo babake jini, unaelewa? Hila tutavipata, lakini itafanya nini? Itatugharimu. Tunastahili mwanzo tuanze kufuatilia hiyo mali, Tufuate utaratibu wenye unastahili na mtie masharti na maagizo ambayo nitakayowapa, kisha hiyo mali na hizo stakabadhi zote tutazipata. Tunaelewana?
No, will I get my money back? That's my question.
Kila kitu tutakipata.
No, but then you have no problem.
Lakini itafanya itatugharimu.
Now who's footing the bill? Me?
Kiukweli ajuaye uchungu ni yule ambaye amevaa kile kiatu. Si kweli? Unajua mimi kiatu changu Sasha haezi jua mahali ambapo mimi kimenifinya.